Bwana OCS, habari ya OCS? Okay. O, sasa OCS, niko na kesi nataka kuripoti. Nimedhulumiwa kidogo. Na mke wangu, nimedhulumiwa kidogo na mke wangu. Ah, OCS usicheke, it's not funny. It's not funny. Sasa ilikuwa hivi OCS. Usiku tulikuwa tumelala mimi na mke wangu wawili kwa kitanda. Na katika hiyo pilika pilika ya kulala niliota. Niliota niko mjamzito, yani niko na mimba. Kidogo kidogo nikashtukia ndio huyo napeleka wapi? Kwa maternity kwenda kuzalishwa. Si nikapush mtoto wa kwanza, akatoka tu vizuri kabisa. Sasa nikiwa katika hiyo harakati ya kupush mtoto wa pili, nikashtukia tu nimepigwa kofi pa! Ah! Nikashtuka. Wo, kumbe nikaamka. Nikapata hapo kwa nini? Hapo kwa kitanda kuna hakukuwa na mtoto, hakukuwa na watoto. Hata unajua hata penye nilipigwa hiyo kofi nilishtukia ni kama mtoto amerudi so hata kumbe hakukuwa na mtoto kabisa. Nilikuwa nimeenda haja kubwa kwa kitanda. Na ujue mi nalalanga uchi, so mke wangu amenifukuza, so nataka mkuje muongeleshe kidogo. Tuma tu maaskari wako waambie ni nini, ni accident, ni kitu kama accident tu, tunaweza ongea hii maneno, but hiyo ndoto hapana, sitaki ndoto kama hizo tena. Sawa, hebu tuma vijana wako tafadhali. Niko tu hapa chini. Okay, asante OCS.